Partnerships with the Standard.
Na wenyeji wa mtaa wa Embakasi wanazidi kukadiria hasara iliyotokana na mkasa wa moto. Baadhi yao hawajui waanzie wapi, wakiirai serikali kuweka mikakati ya kuwastiri. Waliopoteza wapendwa wao nao wameanza kuandaa mipango ya mazishi. Mwanahabari mwenza Ode Francis amezuru eneo hilo mchana wa leo, na tuungane naye kwa mengi zaidi.
Mwenzangu studioni, mahali ambapo nimesimama kwa sasa ni katikati mwa kiwanda ambacho tenki za gasi ama mlipuko wa gasi uliweza kufanyika ama uliweza kulipuka, na leo hii mida ya saa 6 hivi pamekuweko na tetesi kwamba gesi bado inaendelea kutokea maeneo haya, na ikafanya idara nzima ya usalama kuweza kufika hapa na hata idara ambayo inasimamia shughuli za mafuta ambayo ni EPRA ikaweza kufika hapa ili kuweza kuchunguza iwapo kweli gesi hizi zinaendelea kutoa gesi ambayo ni hatari, inaweza lipuka wakati wowote. Manake wakazi wapo walikuwa wamepiga kamsa kwamba eneo hili bado gesi inazidi kulipuka. Waliweza kufika eneo hili na kuweza kuangalia tenki hizi na kuweza kudhibitisha kwamba hakuna tenki ambayo ipo na gesi ambayo imeweza kusalia. Kama tenki hili liliweza kufunguliwa hapa na wakaweza kuangalia na kupata kwamba tenki hili halina ile gesi ambayo wakazi walikuwa wanasema kwamba inatoa ile harufu ya gesi. Alafu wakaja pia wakaangalia tenki hili ikafunguliwa kabisa, ukiangalia juu kabisa limeweza kufunguliwa ili kuweza kudhibitisha kwamba kweli eneo hili ni salama bado. Gesi ambayo ilikuwa inadhamiriwa kuwa hapa bado haipo kwamba alafu wakaja humu ndani ili kuweza kuangalia eneo hili. Ndilo eneo ambalo operesheni nzima ya kuweza kuunda gesi iliweza kuwa inafanyikia. Ukiangalia kwa ukaribu kuna tenki hii ambayo pia iliweza kufunguliwa na kuweza kuhakikisha kuwa eneo hili liko salama. Labda nikukaribishe eneo hili tu. Ukiangalia kwa ukaribu gesi hii ama tenki hii ya gesi iliweza kufunguliwa na wale wakereketwa ama wale wataalam wa mambo ya gesi, na wakahakikisha kwamba gesi hapa haimo, na wameweza kuangalia na kudhibitisha kwamba kweli eneo hili gesi ambayo ilikuwa inadhamiriwa kuwa wanakijiji wanasema kwamba imeweza kuanza kutoa ile harufu ya gesi, wameweza kudhibitisha kwamba haipo eneo hili. Na kamanda wa Nairobi Adamson Bungei ameweza pia kupeana na kusema kwamba usalama eneo hili upo na Wakenya wasiweze kuwa katika ile hali ya sintofahamu ya kuwa na wasiwasi kwamba eneo hili pia huenda pakalipuka tena gesi lingine. Eneo hili ndilo eneo ambapo operesheni nzima madai ya operesheni nzima ya kuweza kuunda gesi imekuwa ikifanyika, na kwa sasa imeweza kuteketea na kuisha kiasi kwamba hamna chochote ambacho kimeweza kuweza kuokolewa eneo hili. Nikujulishe kwamba hapa ndipo ambapo eneo la mkasa wa moto uliweza kufanya nini, uliweza kulipuka na kutoka na kuweza kurusha ile tenki ya moto ambao uliweza kuruka na kuelekea kilomita 1 kutoka maeneo haya na kwenda kuteketeza maeneo mengine ya eneo ambalo ni lile jengo lilikuwa linaweza kuwa na zile nguo ambazo zinaegeshwa pale ama mali ambayo ilikuwa inawekwa pale kwa ajili ya biashara. Niweze kukujulisha kwamba Wakenya wale ambao walikuwa hapa waliweza kukaribishwa na idara ya usalama kutoka kwake Adamson Bungei. Aliweza kuita wanakijiji kuweza kuja kudhibitisha kwamba kweli eneo hili halina gesi ambayo kwa sasa ilikuwa inaonekana kwamba inatoa ile harufu. Na hizi ndizo tenki ambazo zimeweza kuangaliwa, na madhara ya moto ule bado ni dhahiri, bado upo.
Peupe. Inaonekana kwamba eneo hili lilikuwa hatari zaidi, na bado maswali ya vipi tenki kama hizi ambazo zilikuwa na gesi ziko katika maeneo haya, na ule ambaye ni mmiliki katika eneo hili bado anadai kwamba eneo hili lilikuwa gereji ama eneo la kutengeza magari.
Naam, shukrani.